Stop, alafu nikaja nikapata mimba nikaanza tena.
Kwa mimba ndio ilikurudisha kurudia tena. Okay. Changamoto gani ulikuwa unazipitia?
Yaani kipindi cha hii hali yangu, changamoto ni nyingi. Ni nyingi, mfano kama kwenye kipindi cha uzazi kile, hali inakuwa ngumu sana. Kukea mtoto, kukea mimba, ili mtoto asipate hiyo shida. Ni kipindi kigumu sana. Yaani hatufui kwa raha, hatupiki kwa raha. Ukifua sana ukichubuka, mtihani kuandaa chakula. Hivyo ukipika ukijikata, mtihani kuendelea kupika. Kwa hiyo nini changamoto ni hiyo kwenye upande wa malezi. Lakini pia kwenye mahusiano inakuwa kazi sana kuanzisha familia. Yaani unafikiria naanzaje kumfesi mtu, nani atakayenielewa, naanzaje kuanzisha familia mtu ambaye ni kawaida labda.
Ambao wewe ni negative, wewe positive, yeye negative, si ndio unamaanisha hiyo?
Kwa hiyo unakuta sijui kila mtu na nani yake na moyo wake, lakini nakuta tunachukua muda mrefu sana kuanzisha familia pia.
Kwa sababu ya ile hofu na unajua ukimwambia huyu anaweza akapokea au asipokee vizuri.
Hofu na wasipokee.
Tofauti ya miaka 9, tofauti ya wiki moja ni ipi ambayo unaiona katika safari ya maisha yako?
Kwenye maisha kawaida au sijaelewa?
Maisha ya wewe, si umekuja kwangu, nimekupa dawa, umesema leo ni
Ndio ya kwanza.
wiki ya kwanza ambayo ni siku 7.
Ndio.
Swali langu, siku 7 kwako zina tija ipi ukilinganisha na miaka 9 ambayo wewe umeishi na mistari miwili au umeishi ukiwa positive?
Kwangu mimi kitu cha kwanza najihisi kwanza amani.
Amani ya nafsi.
Amani ya nafsi. Kitendo cha kujua tu kwamba naweza nikatoka, kwanza na amani cha kwanza. Lakini pili nahisi nimekuwa sio mzito, yani sijui sasa sijajua labda nilikuwa ni mawazo au vipi, yani niko flexible sana. Lakini pia hapa kati nilikuwa na tatizo la kuwashwa sana. Nilikuwa nawashwa sana mwili, lakini naona hii wiki niko tu sawa. Sijajikuna wala chochote.
Okay. Baba wa mtoto yeye yuko wapi?
Baba mtoto yupo. Baba mtoto yupo na alisema atakuja lakini amebanwa. Lakini nadhani kadri anavyoendelea kuja ipo siku nitakuja naye.
Okay. Una kitu gani kingine unataka kuniambia? Una swali lolote? Una jambo lolote?
Lolote ambalo unaweza ukaniambia?
Hapo kwenye dozi naona kama kuna vitu ambavyo vitaisha kabla ya muda. Sasa sijajua labda utaratibu unakuwa vipi. Kama chai
Utaviongeza.
huwa vinauzwa.
Lakini kwa wiki moja ambayo wewe umesema umetumia ni kama 95% hivi tumemaliza. Kwa hiyo kama utaenda kutu kwenye ile 4A5 ukaweka vijiko viwili vya limao asubuhi, mchana, jioni, tutapata negative pure sana wiki inayokuja.
Sijaelewa hapo kwenye limao ni geni hilo sijaambiwa. Sasa
Nisikilize, nimekwambia hivi, kipimo hichi ambacho wewe umetumia, mstari wa positive uko wiki na umekatika. Sawa, ili uishe kabisa na upate negative pure kwenye ile 4A5 weka vijiko viwili vya limao saa 3, saa 9, saa 3 usiku. Hapo nimefahamika.
Hapo nimekuelewa.
Haya, piga picha kipimo, alafu next week ukipima tena piga uone hali ikoje.
Na hiyo limao sinakuwa tu nakamua kawaida.
Ni kawaida tu, au limao linakuwaje?
Sijajua, maana naona kama kuna wenzangu wanamenya, sio wanafanyaje, si wanakamua tu.
Hapana, unakamua tu.